Naam, mtazamaji, tunazidi kuendelea na makala haya ya CitizenExtra awamu ya Kiswahili, ambapo leo tunaangazia zaidi kuapishwa kwa magavana katika kaunti mbalimbali kama tulivyokuwa tumeanza makala yetu hapo awali. Hivi sasa tunakwenda katika kaunti nambari 1 ambayo ni kaunti ya Mombasa. Tunazungumza na mwandishi wetu Aisha Bikidusa kuhusu matayarisho ya kuapishwa kwa gavana Hassan Ali Joho hapo kesho.
Shukran sana Swale na kupata kwa njia iliyo shwari kabisa. Kwa sasa niko katika bustani ya Mama Ngina ambapo matayarisho ya sherehe za kumwapisha Gavana Hassan Joho kwa awamu ya pili yatafanyika hapo kesho, na vile vile naibu wake Dr. William Kingi. Na kama nilivyosema kwamba sherehe hizo zitatarajiwa kuongozwa na jaji wa mahakama ya Malindi Weldon Korir, na moja kwa moja itakuwa tunaungana na katibu wa kaunti ambaye pia ni miongoni mwa wanakamati wa sherehe hizi andalizi, na atatueleza mengi kuhusiana na sherehe hizi. Na majina yako na tueleze matayarisho kufikia sasa amefikia wapi?
Kwa majina naitwa Francis Toya, mimi ndo katibu katika serikali ya kaunti ya Mombasa, na kwa sasa hivi kama unavyoona tumefikia kilele cha maandalizi na tuna uhakika kwamba kesho ni sherehe rasmi ya kumwapisha gavana.
Sherehe hino itakuwa tofauti gani na ile ambayo ilifanyika mwaka 2013?
Kwa sasa hivi nafikiri pakubwa ni ushindi kwa watu wa Mombasa. Safari hii tukiangalia gavana alipigiwa kura sana na watu wengi kutoka Mombasa, zaidi ya 200,000 na kwa hivyo kutokana na sheria wakati ule mwingine, kwanza tunatazamia kutakuwa na watu wengi sana ambao watakuja katika hafla hii. Pili, tumewaalika ambassadors pia ambao 6 kutoka katika nchi za kigeni wameconfirm kwamba watakuwa na sisi hapa kesho. Wengine wanaweza wasije wenyewe directly, but tumepata habari kwamba huenda watatuma wale wawakilishi wao.
Na swala la bajeti katika sherehe hii limekuwa likizungumziwa sana, pengine sherehe hii imegharimu kima cha kiasi gani?
Mimi kama chairman naweza thibitisha hapa ile bajeti tuliyopitisha ni ya takriban shilingi milioni 3 peke yake. Ni milioni 3 tu ambayo tumepitisha, na ni kwa sababu gavana alikuwa ameomba kwamba hii ifanywe hafla ambayo ni rahisi kabisa. Kwanza ni tuangalie kwamba it is formal na iko brief. Kwa hivyo tumeondoa mambo mengi kusudi ya kwamba tufanye sherehe hii kulingana na vile gavana alivyotaka. Na pili, tunaangalia pia ile muda ambayo iko katika nchi nzima na hapa Mombasa. Fikra ni kwamba wananchi wa Mombasa wanataka gavana aapishwe mara moja na aelekee kazini. Kwa hivyo tumeangalia haya yote na tumeona kwamba kumfanyia gavana hafla ambayo inagharimu milioni 3 itakuwa ni kwa kiwango kidogo kabisa, na tunaridhika na kiwango hicho.
Naam, shukran sana. Swale, kama ulivyoweza kusikia ni kwamba sherehe hino itakuwa ni fupi, sherehe hii itakuwa ni fupi kabisa, kinyume na ile sherehe ambayo ilifanyika mwaka 2013 bila shaka. Na kama ulivyosikia kutoka kwa katibu huyo ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati andalizi ya sherehe hii, sherehe hiyo itaanza mwendo wa saa 3 na basi amesema itachukua muda huo mfupi. Na kwa sasa kama unavyoona maandalizi ndo haya yanaendelea, na hali ya usalama vile vile iko shwari kabisa, na tumeambiwa kwamba hapo kesho itakuwa usalama umeimarishwa hata zaidi. Kufikia hapo na kuregesha kwako studio Swale.
Ni Aisha Bikidusa huyo na matayarisho ama maandalizi ya kuapishwa kwa gavana Joho hapo kesho huko Mombasa. Tukirudi hapa Nairobi ni kwamba gavana anayeondoka wa Nairobi Evans Kidero ametoa hotuba ya kukubali kushindwa na gavana anaingia sasa Mike Sonko. Hii ilikuwa ni katika sherehe za kuapishwa kwa Sonko asubuhi ya leo katika bustani ya Uhuru Park. Tusikize hotuba ya Kidero.
Uhuru Muigai Kenyatta, our Deputy President William Ruto, the presiding judge, ambassadors, Governor Mike Mbuvi Sonko, and you can notice I have no problem calling you Governor. Distinguished guests, ladies and gentlemen, allow me to begin by congratulating my friend Mike Mbuvi Sonko as the new governor of Nairobi City County. And I do this well aware as a Christian that is God who chooses leaders and installs governments and rules the realm of mankind according to his purpose. I wish to thank Nairobians for giving myself and Mueke this great responsibility and trusting us with the affairs of the city as the first governor and deputy governor after the promulgation of the new constitution that gave birth to the county governments. We are humbled by their trust in us. We are proud of having steered the greatest county in Kenya through this time of great change. We worked to implement devolution while working to put the affairs of the city in order. May it suffice for me simply to say, thank you, Nairobi, and thank you, Nairobians. I'm thankful to everybody, the ambassadors that I worked with, the former city mayors. I can see Mr. Kahara there with Joe Akech. I want to thank all the leaders, the ministers, the PSS, and the many ambassadors we worked with. I'm eternally grateful to my family, especially my wife Susan, who's right here, my children, and the greater family who helped me during this time. Today, Nairobi has witnessed the hallmark of democracy, transfer of power from one freely elected governor to the next one, Mike Mbuvi Sonko. I committed to Nairobians that my administration would ensure the smoothest possible transition, and this is what we've been here to do. When I was elected as the first governor of Nairobi in March 2013, the list of challenges seemed endless. I walked into City Hall where workers had not been paid for a long time. Infrastructure was dilapidated, public transport was insufficient, and our signature health institution and education facilities were as well dilapidated. The staff were demoralized and largely serviced in informal settlements, which account for 60% of where Nairobians stay. In addressing these concerns and many others pertaining to day-to-day management of the affairs of the city, as the first county administration, we first needed to put in place legislation that guided our work and the county. We use County Government Act, the Public Finance Management Act, Procurement Act, and others which we put in place. Yes, Governor Sonko, as you can see, as I said before, I have no problem calling you governor because I recognize that today you're the governor of Nairobi. If there's one thing that nobody doubts, so Governor Sonko, we both love this city. Me and you, like jealous lovers, fought, pushed, and often even called each other names in trying to prove our worth to the people of Nairobi. As I reflect, I can't but help wonder where I would be if we had worked much closer. Nairobi has chosen you, but that doesn't mean that I don't want the best for her. To this end, Governor, my one request to you is this. We have given Nairobi many gifts, and we are working on giving her significantly more. I'd request that you continue with some of the many projects that we started. I'm proud to say we ran a government and promoted a city with better inter-ethnic relations. And it's true to say that during my term we did not see as many demonstrations as we used to see, nor walls. There was no room for tribalism in my government, and there cannot be in Nairobi. We also embarked on ambitious plans, and Governor Sonko, one particular one I want to plead with you is the urban regeneration, the rebuilding of Ngara, Pangani, Fort Jesus, and those ones that we've already started. Governor, as President Abraham Lincoln once said, elections belong to the people. Elections belong to the people.
It is their decision. What my team and I have done is there for everyone to see, and I know posterity will judge fairly as the first pioneers of devolution. It is my hope and prayer that these projects will be realized. However, it would not be fair for me to pretend that this job is a bed of roses. Actually, as I walking, and I saw the many hats and the many red, the red covered, I thought they were going to say, Kidero must go.
Ni sehemu hiyo ya hotuba ya gavana anayeondoka wa Nairobi Evans Kidero wakati akimkaribisha gavana mpya Mike Sonko leo hii katika hotuba iliyotolewa hapo awali katika bustani ya Uhuru Park. Ni taarifa hiyo ndio inatutamatishia sehemu hii ya Kiswahili ya CitizenExtra. Mlikuwa na mie wenu Swale. Kwaheri.